Thejinnaz platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Halo, asalamu alaikum.
Welcome salam Misha, kwema?
Mema za kwako?
Salama salama, mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu, vipi na wewe pia?
Niko poa, karibu sana Thejinnaz platform.
Naam.
Tunaweza tukapiga stori mbili tatu kuhusiana na kitu ambacho unafanya?
Haya, bismillah.
Tunatambua kabisa wewe ni mpishi mzuri, so leo tukasema tukupigie kwa niaba ya Watanzania wengi kuweza kujua kuhusiana na biriani, kwa sababu tumeona umekuwa ni mpishi mzuri wa biriani na vitu kama hivyo. So unaweza ukatujibu maswali yetu mawili matatu kuhusiana na biriani?
Haya, twende niyaone maswali.
Okay.
Karibu.
Kitu cha kwanza ambacho Watanzania wanapenda kukijua, biriani ni chakula cha aina gani?
Biriani ni chakula tu cha kawaida, ni wali, lakini tofauti ya wali ni kwamba ile pale ni basmati ambayo inapikwa tofauti na wali kidogo, yani tofauti yake ni kidogo sana. Ina maana kwamba ule pale ni mchele ambao umenyoka sana, na katika kupika kwake unaweza ukachemsha ukamwaga maji ama ukaupika tu kawaida kama wali wa kawaida, yote inawezekana.
Ndio.
Na kinachokuja kuongezeka pale, kuna ladha ambazo zinatoka kwenye mchuzi zinaongezewa mule au harufu ambazo zinaongezwa mule ndo zinatofautisha, pamoja na kutiwa rangi wa chakula hicho, yani ndo tofauti iko hapo labda.
Okay. Na kitu kingine labda ni taratibu gani au ni hatua zipi ambazo huwa mnazifata nyie wapishi nguli kabisa mkiwa mnapika biriani?
Hususan kwenye biriani ama
Yes, kuna biriani. Yaani ni taratibu gani au ni hatua zipi mtu anatakiwa kuzifata ili kuweza kupika biriani?
cha kwanza ninaona kwanza awe anapenda kupika, hicho ndo cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Vinavyofuatia vyote ni vile unavyokuwa umejifunza, ndo vikubwa ambavyo vinatakiwa vifatishwe tu pale kwenye ile process ya kutofautisha hii ni biriani, huu ni wali, hii ni pilau.
Ndio.
Naona ni hiyo tu.
Oh, hauwezi ukatufafanulia kidogo, labda unatoka hapa, labda unatoka labda unaweka sijui mafuta, sijui unaweka nini, yani zile process ambazo wewe huwa unazitumia mpaka biriani inakuwa biriani.
Kama pamoja na mchuzi.
Yes.
Mara nyingi lazima unaanza kwanza na kuchemsha nyama. Ukishatoka kwenye kuchemsha nyama, huko kwingine unaweza kuwa unakaanga viazi pamoja na vitunguu.
Ndio.
Ukishamaliza hizo process za viazi na vitunguu, utaweka pembeni huku vikiwa vinajichuja mafuta, na huku unaendelea na nyama yako kuitazama. Ikishakuwa nyama ishakuwa tayari, unaanza kutengeneza roast yenyewe.
Ndio.
Ukishaanza kuandaa rosti, ina maana kwamba wengine wanaweza wakakaanga nyanya kama vile rosti ya mchuzi wa kawaida, alafu wanakuja kuiacha mpaka iwe nzito. Lakini kuna njia zaidi ya mbili ama tatu. Kwa hiyo mtu atakayopenda yeye. Mwingine anaweza akasaga nyanya moja kwa moja akachanganya kila kitu mule, kisha akaipeleka ile rosti yake moja kwa moja.
Oh. Okay.
Baada ya kuwa nzito, akatia vitu vyake vyote ambavyo vinahitajika kwenye biriani, na baada ya hapo anaanza kuandaa maji ya kutengenezea wali.
Ndio. Okay.
Akishamaliza, mwingine anaweza akachukua ile rosti akaliweka chini, kisha akachukua mchele ambao tayari ushachemshwa akaweka juu, akaweka yani kama layer kama mbili ama tatu.
Ndio. Ndio.
Anaweza akaweka wali chini kabisa, alafu akaja akaweka rosti juu, akamimina tena mchele juu. Yani ushaelewa hivyo nikimaanisha eh?
Yes, na kuelewa na imani hata Watanzania pia watakuwa na kuelewa vizuri kabisa jinsi unavyochambua upikaji.
Basi ukishatoka hapo unakuja kuweka vitunguu pamoja na viungo hitajika vya chakula husika cha biriani.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo ukishapambia, ukija ukifunua, kama ulipikia mkaa haina haja ya kufusha, lakini sasa hivi watu wengi wanatumia labda maoven. Mtu anaweza akasema nataka chakula changu kiwe kina harufu kidogo ya taste ya mkaa.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kuchukua mkaa na akafusha chakula chake. Yani anaweza akachukua kikombe cha mafuta, kikombe cha chai, akatia viji mafuta vya kula kidogo mule, akaweka na kimkaa chake pale katikati ya hicho Kikombe, halafu akafunika wali wake, bi maana kwamba ule moshi uwe umefusha kile chakula na kinakuwa kina testi kama ya moshi wa mbali, sio moshi wenye kukera, lakini ni moshi wenye kuleta harufu nzuri kwenye chakula.
Ndio. Ndio. Okay, safi.
Naam.
Na kuna kitu ambacho huwa tunakiona sana kwa walaji wa biriani. Ni kwa nini hasa inapendwa kuliwa Ijumaa? Yaani imekuwa ni chakula fulani ambacho kinapendwa kuliwa Ijumaa. Yaani ni sababu gani hasa kwa nyie labda ambao mmekuwa ni wapishi wa muda mrefu mnaweza mkajua kwa nini labda biriani linaliwa Ijumaa na sio kila siku?
Kwa kwanza ni expensive, kitu cha kwanza, na mara nyingi kimetokana na watu wa pwani.
Ndio. Okay.
Watu wa pwani wana asili ya Uislamu uliokuwa huko juu sana, na wanamaanisha kwamba ni siku ambayo ni sikukuu kwao, inakuwa ni kama ni Idi ndogo tunasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku nzuri ambayo watu wanavaa nguo mpya, wanavaa nguo nyeupe, wanapendeza, yani wanapenda kitu kizuri, kwa maana kwamba wanasema ni siku ambayo inaitikiwa pia dua zao kwa uzuri, malaika wazuri wanakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo wanaanzia kuanzia nyumbani kunukia mpaka chakula pia kiwe kizuri.
Okay,
Ila kwa sasa imekuwa ni kama watu wote, haina maana kwamba ni Waislamu peke yao, mpaka Wakristo wanapenda chakula kile. Kwa hiyo imekuwa imevuma hivyo.
ndio. Okay, safi. Na lilikuwa ni swali linalofuata ni watu gani hasa ndio wanapendelea kula hicho chakula? Ukitutofautishia kati ya wa kike na wa kiume, ni watu gani ambao wewe unawaona sana kwenye mgahawa wako wanakuja kuenjoy chakula hicho cha biriani?
Chakula hicho kwa kweli hapana, siwezi kutofautisha jinsia. Labda sana watu wa bara kidogo, wanaume watu wa bara kidogo kidogo, baadhi sana ndo wanaweza wakakibagua, lakini kumekuwa na mwitiko mkubwa zaidi ya watu wote, yani marika yote, wanaume, wanawake, isipokuwa watu wazima kidogo wa bara, wanaume kidogo ndo naweza nikasema kidogo, yani wanakuwa wanakula, lakini hawana kitu ambacho wanakiona yani kama kinawashangaza sana.
Ndio.
Hapana, wanaona kama chakula cha kawaida. Ni wachache sana.
Okay. Na cha kingine cha mwisho, tuseme cha mwisho, chochote cha mwisho ambacho unaweza ukatujuza ambacho hatukijui kuhusiana na pishi la biriani.
Naam. Chochote ambacho hamkijui.
Yes, yani cha mwisho ambacho yani nyie wapishi mnaweza mkawa mnakijua zaidi kwamba biriani labda iko hivi, iko hivi, ukila labda unaweza ukawa unaongeza nguvu, unafanya hivi na hivi, yani ambacho hatukijui kuhusiana na pishi la biriani.
Kwa kweli kuhusiana na hiyo, mimi ninachoamini ni kwamba ni mlaji mwenyewe anawezekana akawa na taswira sahihi kwenye nafsi yake.
Ndio.
Kwa sababu ni chakula ambacho kiko sawa na vyakula vingine, lakini tofauti yake ni jina.
Okay.
Sasa kila mtu ana uhalisia wake na jinsi atakavyokielezea kile chakula.
Ndio.
Sidhani kama kina tofauti sana ya kukihadithia ama kikoje, hapana, sijui.
Safi.
Naogopa kwenda mbali sana.
Ya, ni kweli, ni kweli. Lakini na ni nini changamoto ambayo labda mnakutana nayo hususan tukirudi kwenye soko, kwa sababu wapishi wamekuwa wengi sana. Ikifika siku ya Ijumaa unasikia labda sehemu fulani kuna biriani, sehemu fulani kuna biriani. Mnafanyaje ili kuweza kujitofautisha ili kuweza kulikamata soko vizuri?
Kwa kweli kila mtu tu anatakiwa kuwa mwaminifu zaidi katika biashara yake. Hiko ni cha kwanza. Cha pili ni kumtegemea, cha kwanza zaidi ni kumtegemea kwanza Mungu, alafu cha pili ni hicho nilichokisemea cha kwanza, alafu kinachofuata sisi bado wengine ni wachanga, kwa hiyo ni ngumu pia kujitofautisha na watu ambao tumewakuta walishashika soko, lakini tunaenda taratibu taratibu kiasi kwamba na sisi ipo siku tutakuwa na majina, na watakaotupa majina ni wale wateja wetu ambao watakuwa wanafurahia huduma zetu, na sisi wenyewe tunatakiwa kuboresha na kufanya kitu kizuri zaidi ili mteja wako awe ni wa kwako, akimbie tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukiwa tunachakachua na kuangalia faida kubwa daima, hatutakuwa na majina.
Na changamoto ambayo huwa labda unakutana nayo wewe kama Misha kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya, hususan kwenye upishi huo wa biriani, yani kwa sababu ushindani umekuwa ni mkubwa, ni changamoto gani labda?
Changamoto kubwa eneo pia, mi naweza nikasema kikubwa ni eneo na mazingira ambayo yananizunguka ndo changamoto yangu kubwa, lakini kwenye kupika Sina hofu yoyote, sina hofu yoyote kwenye kupika kwangu, kwa sababu kinachomata ni kwamba ni eneo tu na jamii ilonizunguka basi.
Okay. Safi. Hiyo.
Sababu mtu mwingine ukimwambia hii plate 10,000 anashtuka, lakini kuna watu ambao wako mbali wakinipigia simu wakikuuliza biriani kuku kiasi gani, ukimtajia wala ashtuke, mbona bei rahisi. Kwa hiyo changamoto yangu mimi kubwa ni hiyo naona.
Okay. Kwa hiyo ni eneo ambalo limekuzunguka wewe ndio changamoto yako kubwa, kulingana na ile jamii ambayo watu wanakuwa wanakuzunguka. Na bei kwa watu wengine ambapo unasikia washindani wako wengine wanafanyaje? Kama wewe unauza 10,000 ni cheap, ni hela ndogo sana ninavyojua kwa biriani. Kwa wengine ambapo unasikia wengine wanauzaje?
Ambao wako mbali na maeneo ya karibu na mimi.
Yes, labda unasikia labda Mikocheni, labda Tabata biriani wanauzaje kama umewahi kufuatilia?
Ndio maana nakwambia, yani kuna watu ambao wakinipigia simu wa mtandaoni na akiagiza akila anashangaa bei ya chakula alichokula, anashangaa kwa nini, mbona wewe unauza rahisi?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo lakini nakuwa najua mimi kama napata hata 3,000 4,000 sio mbaya, sababu najua ipo siku na mimi nitakuwa watakuja na nitapata eneo husika.
Yani kweli kweli.
Kwa hiyo huku pia ni sehemu yangu moja ambayo najivunia, najifunza yani basi.
Safi, safi sana. Na okay fine. Tukirudi pale pale kuna bei. Bei kubwa ambayo ya plate ya biriani ambayo umewahi kuisikia wewe toka umeanza kufanya hizi biashara ilikuwa ni bei gani?
Kwa watu wengine nafikia mpaka laki ipo, mpaka zaidi ya hiyo.
Okay.
Kwa hiyo pia huwa sioni kama ni bei, lakini unakuta mfano kama hiyo laki ni watu wanashare, watu utakuta watu wawili, watatu, wanne wanashare.
Okay.
Lakini pia ndo bado nitasimama pale pale, wale wanabebwa na majina, ni watu wa siku nyingi, kwa hiyo na wao pia walihangaika mwanzo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo yani siwezi kuwashangaa sana, kwa sababu haya ninayoyapitia wao walishayapitia muda. Kwa hiyo wao sasa hivi ni haki yao kula wanachokipata sasa hivi.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Na ni kitu gani, kwa sababu nimeona umeongelea sana jina, ni kitu gani ili unatamani kifanyike ili uweze kuwa na jina? Unadhani ni kitu gani kifanyike ili na wewe uweze kuwa na jina? Japo unasema bado ndio umeingia na unapika vizuri, chakula chako ni kizuri, ni kitu gani labda kifanyike au unahitaji msaada gani ili jina lako liweze kufika pale ambapo na wewe utauza hizo bei za 100,000 na watu wasishtuke?
Acha kwanza namuomba kwanza Mwenyezi Mungu anitikie ile siku aloikadiria, basi aikaribishe iwe karibu yangu, ili iwe rahisi mimi kupokewa na kila mtu, kwa sababu bila yeye siwezi kufanikisha chochote.
Ndio. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kama kiko mbali anifungulie kiwe karibu zaidi na aniwekee wepesi ili nijulikane zaidi na zaidi na zaidi, iwe ni wepesi zaidi.
Ndio.
Mengine yote yatakuja tu.
Haya, na imani kabisa. Kwa hiyo dua, Mwenyezi Mungu ataendelea kutufungulia njia. Na cha mwisho kabisa kabisa, unachoambia wateja wako ambao wanakusikiliza, wapenzi wa biriani ambao wanakusikiliza sasa hivi, unawaambia nini na unapatikana wapi kwa wale ambao watakuwa wanahitaji biriani waweze kuwa wanakufuata ulipo au kuagiza iwafikie pale ambapo wanakuwa wapo?
Amina kwa sote inshallah. Naam. Jamani, yani sina cha kusema zaidi isipokuwa nasema tu Kitchen Misha, tunapatikana Magomeni Kagera, njia panda ya Oilcom.
Ndio.
Tunapatikana kwa namba 0716 38 78 08. Hatuna mbambamba wala hatutaki maneno mengi, lakini testi yetu itatuuza na itatufikisha mbali kwa kadari za Mungu, na karibuni sana.
That's Amina sana sana. Pia najua ni mwalimu wa mambo ya mapishi, unafundisha vitu vingi sana kupitia namba hiyo, na imani kabisa ambao watahitaji kujua zaidi kuhusiana na biriani watakupigia simu moja kwa moja.
Naam.
Misha,
Insha Allah wakaribie sana, na wewe pia ukiwa ni mmoja wapo, karibu.
asante sana, nashukuru sana, nikutakie siku njema.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.